Ni kuambia Rais William Ruto ya kwamba wakati ulikuwa pale kwa kanisa pale Embu, ulikuwa na opportunity mzuri sana because former president alikuwa pale, Gachagua alikuwa pale, mtu mwingine ambaye hujai kaa na yeye kwa muda, wote walikuwa pale, Balile alikuwa pale na wale wengine. Hapo ndio ungepata opportunity ya kuuliza kama hutaki watu wakaribie kule juu ya advisors wako wenye wameharibu serikali, advisors wenye uko nao ati niitume sijui na nani.
Bwana yako ameenda bila kuacha moja. Bwana yako ameenda Bwana yako ameenda kaa hajakuachia msichana.
Hiyo mchezo ndio unaona Kenya imeyumbayumba mpaka mahali imefika leo hii.
Nyinyi mshanichokoa tu mnanichongonga the meat sasa Gaucho.
Ungekuwa unasikiza vile Kindiki alikuwa na kunongonezea pale, alikuwa nakuambia karibisha mheshimiwa former rais, ili maneno akwambie vile kunaenda na vile maneno ya nchi inaendelea, kwa sababu saa hii baba ako huko juu anashughulika.
So mnanipea bwana wa.
Ndio unaona hata uongee namna gani, hata hii Thursday bado wananchi kumechomeka, kumeharibika, uongo imezidi. Saa hii imebaki kitu moja, ulikuwa umewekwa na makanisa. Makanisa sasa yameongea, ile imebaki ni kuomba. Ukiombewa na kanisa, ukiombewa na kanisa, wacha yeye aseme yake, atakuja kujua kanisa ni nini na jina la Mungu ni nini, na utakuwa wazimu. Hakuna mahali unaenda wewe, ngoja tu. Haya, tumalizie. Wacha kuwa wazimu. Mchezo si ndio? Sasa kuja uongee. Nikimalizia, SHA haifanyi kazi. Leo mtoto ameanguka huko mahali nilikuwa kwa floor. Tumekimbiza hapa Kiambu, tukapikisha hapa Mathare, hii Mathare Mental Hospital. Huyo mtoto tumeenda kuchukua zile zinaitwa medicine sijui nini, ile iko ECD, ile ya donation. Hiyo kadi haifanyi na tumechanga pesa, mama wanalilia pale, walikuwa mama sita. Mtoto ameanguka kwa ghorofa ya sita na ni mtoto wa miaka 4. Tumekimbiza hizo hospitali, hakuna mahali amechukuliwa. Akiambiwa tulipe 30,000 tulipe, tulikuwa na 12,000. Tumekimbiza, tumesaidiwa pale. Asanteni sana. Sawa, thank